Okay, listen, eh? Yaani blow to blow. Mazee mabro, acha niwaambie, acha niwachanue, niliwaambia nitawachanua mpaka siku ya mwisho. Mwenye wa kusikiza asikize, mwenye hata sikiza asisikize. So listen, eh? Bro, usiwahi penda mtu. Usiwahi penda mtu. Hapa naongelea demu yako, bibi yako, ama your girlfriend, ama your that gender. Usiwahi penda mtu the love yenye anafaa apendwe na wazazi wake. Usipende mtu mapenzi ya mzazi wake. This is what I mean, eh? Unaona ukiwa na dem, kitu ya kwanza is nowadays is very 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 hard to trust a woman. Hadi usiwahi jipata umeamini. Mwanamke mwenye unafaa utrust tu ni mama yako peke yake. Bro, usiwahi jipata umeamini any woman. Hiyo ni mimi nimekwambia. Be wakuitikia ataitikia, wakukataa akatae ni sawa. Ni bibi yako ni sawa. Hiyo bibi yako si umemjua akiwa mtu mkubwa. Kama your bro, your brother mwenye mmezaliwa na yeye anaweza kubetray, who's your wife? Mtu hadi si damu yako. Mtu hadi si damu yako, si wenyu. Mtu umepatana na yeye akiwa 20 years, over 20 years. Unamtrust ati babes, you are my world. Without you I can't do anything. Bro, you are lying to yourself. You are lying to yourself because kitu ya kwanza huyo dem, acha nikwambie benefit. Unaona mkiwa marriage, dem ako na benefit kubwa sana kukushinda. Reason is this, mnaweza achana na huyo dem saa hii, within 5 years upate huyo dem ako in a very very big level than you. Reason is this, eh? Mnaweza achana na dem saa hii naende aolewe na mtu mwingine, hadi haezi kaa sana. But you pia mnaweza achana na mtu na uoane, but unaona life venye ulikuwa umeset kitambo haitakuwa the same. This is what I mean, eh? Usifanye ati ile hesabu ya wanaume wengi wanafanyanga ati sahi nimeoa, sahi nimeoa, let me settle. Bro, acha nikuachanue kitu moja. Ukiwa na bibi, uko na bibi na watoto, the first love inafaa ikuwe kwa watoto. Upende usipende, the first love, penda watoto wako. Second, ingia kwa bibi yako. Na mapenzi ya bibi usiwahi iweka hapa kwa moyo bro. The love of your wife usiwahi dhubutu kuiweka into your heart. Reason is this. Huyo bibi yako akikuacha, huyo bibi yako haijaandikwa mahali ati you will live forever. Haijaandikwa, si wanafanyanga hadi harusi, wanaekanga hadi pete na wanaachana. Listen what I'm trying to say. Ukitaka tu kuishi maisha mzuri, a good life na a good ukiwa mzee, a good life ukiwa mzee. Unajua ukifikisha miaka 60 ama 50 hapo uko mzee, huwezi kibishana na mambo sijui ya familia sijui ni. Listen, let me tell you something. Unaona mapenzi ya bibi yako ama ya dem, iwekange hapa kwa akili. Ukiwa kwenye tu huko, unajua kwa akili yako inapiga, niko na bibi kwa nyumba, anataka ABCD. Ni kama liability, lakini mapenzi yake iweke hapa, lakini mapenzi ya watoto iweke hapa. Watoto, mtoto wako hawezi kuacha. Hata kama atakuacha, that's your blood. Hiyo ni damu yako, lakini bibi yako bro, hamkuzaliwa na yeye. Hamkuzaliwa na yeye, na unamwambia you are my world bro. Bro, kwanza kukosea sana, umelelewa na single mother. Umelelewa na single mother na unaambia bibi yako you are my world. Unafikiria vizuri? Kwani uulizangi huyo mamako kwenye what happened? What happened? Listen. Unaona madem. Bro, usiwahi jipata umeamini dem. Hata mkiwa na yeye. Hata mkiwa na yeye, hata akiwa bibi yako, usimwamini. A lot of things nowadays they are doing a lot of dirty things. Hao madem kona wao. So listen, eh? Sasa niwaambie. Mimi kitu, imagine sasa umeamini dem. This is a true story. Umeamini dem, mmemuoa, mkakaa na yeye.
Over 20 years. 20 years, over 20 years, saa hiyo mko na watoto. 20 years watoto wenyu si the first born kumaanisha amesoma akafika form 4 akamaliza, maybe ako kampo, ama tuseme mmekaa na yeye kutoka 30 years. 30 years hakuna mtoto wenyu anasoma. Sa mnaweza 30 years, imagine mmedate na mmekaa na mtu, si kudate, hiyo si kudate, mmekaa na mtu for 30 years. Alafu huyo mtu akuache. As I'm speaking a real story. Mmekaa na mtu for 30 years alafu inakuanga hivi. Unajua dem anaweza kaa na hiyo siri, anaweza kaa na hiyo kitu kwa roho yake for a lot of years. Anaweza kaa akisema kuna ile siku tu ikifika hautainiona. So it happened. Huyo mtu mmekaa na mmedate na mmekaa na yeye for 30 years, watoto wamesoma. Watoto wamesoma wakamaliza na wakaenda wako nyumbani. Mko tu wewe na huyo bibi yako. Saa hiyo uko 50. You are 50 years saa hiyo. Ukiwa 50 years, bibi ameenda. What the purpose? What the purpose of a man? A man is to provide for his family. Sasa bibi ameenda, who is the family? Watoto walienda, bibi ameenda. Wewe ndo umebaki peke yako. Uko 50 years. Bro, niambie venye hutapatwa na depression. Niambie venye hutaanza kukunywa pombe. Niambie venye hautafika mwisho uone hii dunia is nothing. You will. Utafika mahali na usikie kama unaweza jinyonga. So my advice is this, eh? Never trust someone. We ukiishi na mtu, mapenzi ya mademu yake hapa. Either ni mademu, ni bibi yako ama ni nani, eka hapa. Hapa eka watoto wako, familia yako, mamako. Kama babako, kama your own brother anaweza kuua ndo afanye kitu, una trust nani? How can you trust a girl mwenye umemeet akiwa 20 years?